Naam, mpenzi mtazamaji wa PMP TV, ni kwa mara nyingine tena nimekutana na mmoja kati ya wahudumu katika ibada ya leo ya unabii. Atatuambia anaitwa nani na anatokea wapi.
Kwa majina ninaitwa Petro Tumaini na ninatokea mkoa wa Iringa, Iringa Manispaa.
Naam, Mwinjilisti Petro, je, leo ulihudumu katika kategori ipi?
Kati ya wahudumu waliohudumu leo, mimi nimehudumu katika somo la unabii, hususan kijikita kwenye uamsho na matengenezo.
Kwenye Revival and Reformation. Atatuambia mwitikio wa watu katika kumpokea Yesu ulikuwaje katika siku ya leo.
Kwa kweli mwitikio wa watu umekuwa ni mzuri tokea tunaanza ibada asubuhi, kipindi cha ibada kuu, wapo watu ambao wamejitoa, wapo watu ambao wamefanya maagano upya na Yesu Kristo, na wapo ambao wametamani kwamba haya mafunzo muda ulikuwa utoshi. Kwa hiyo ungepatikana hata muda mwingine wa kukaa chini na kujifunza kama wiki mbili, wiki tatu, ni jambo jema. Kwa hiyo mwitikio kwa ujumla kwa kweli umekuwa ni mzuri.
Naam, unawashauri nini watu ambao hawajahudhuria katika ibada ya leo ya unabii?
Ninacho washauri, tumetazama katika uamsho na matengenezo, tunakaribia amri ya Jumapili ambayo kwa mujibu wa kitabu cha Dhiki Kuu na Pambano Kuu ndiyo jaribio kuu la mwisho kwa watu wa Mungu. Na maandalizi hayatakiwi kawaida. Jaribio linapofanyika, maandalizi sio wakati wa jaribio. Wakati wa jaribio ni wakati wa kufanya mtihani, kudhihirisha maandalizi ambayo yamefanyika. Kwa hiyo ni rai yangu ninayopenda kuweza kutoa kwa wasafiri wa kwenda mbinguni. Sasa hivi tunakaribia kufunga historia ya dunia. Amri ya Jumapili inakaribia kuweza kutangazwa. Na inapotangazwa, masalio wote wanatakiwa wawe tayari. Sio muda wa kujiandaa kuwa tayari. Kwa hiyo ni wasi tuweze kuwa tayari, tusome neno la Mungu, tufanye uinjilisti, tufanye matengenezo. Tumejifunza habari ya matengenezo, kuacha vyakula vya kusisimua kama pombe na vileo vingine, hiyo nafahamika. Lakini tumetazama na habari ya nyama. Nyama ina animalize asili ya miili yetu, kama tulivyoona nabii wa Mungu anavyosema, na hiyo itafanya wengi waweze kushindwa katika vita ya dhambi. Na amri ya Jumapili inapotangazwa ni jaribio la mwisho. Kila anayepitia kwenye jaribio anatakiwa awe ameishinda dhambi kwa msaada wa Kristo.